Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa klabu ya Simba imekamilika kwa ushindi wa goli 8-1. Nini kinachofuata baada ya hapa katika maandalizi ya hatua inayofuata?
Tunaondoka kesho kurudi Dar es Salaam tarehe 6. Tukirudi Dar es Salaam tunaanza maandalizi ya mchezo unaofuata. Hatujajua tutacheza na nani, kwa sababu tutacheza mshindi kati ya Nkana Red Devils ya Zambia na AS Songo ya Mozambique. Lakini uwezekano mkubwa, japo mpira unashangaza, ni kwamba huenda tukacheza na Nkana kwa sababu ilipata ushindi kule Mozambiki. Kwa hiyo leo jioni wanacheza kule Kitwe. Baada ya dakika 90 kule Kitwe ndio tutajua mpinzani wetu raundi ijayo ni nani. Kwa hiyo tukitoka kesho hapa, wakati tunaondoka hapa kesho, tutakuwa tumeshajua tunashindana na nani na tayari tutaanza maandalizi, kwa sababu mechi inayokuja itacheza kama tarehe 14 au 15, aidha Mozambiki au Zambia.
Na
Kwa hiyo tutaanza maandalizi moja kwa moja kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huo. Sisi kwetu mchezo huo ni muhimu kuliko michezo yote, kwa sababu tukifanya vizuri kwenye mchezo huo tuna uwezekano mkubwa kuingia group stage, kwa sababu ni mechi moja imebaki, hizo mechi mbili hizo. Kuna mechi ya away tukicheza vizuri, basi itabakia kazi kubwa kuja kumalizia nyumbani uwanja wa Taifa kwenye weekend ya kuelekea Christmas hiyo tarehe 22, 23 au 24 tutacheza mchezo wa marudiano Dar es Salaam, na tukifanikiwa hapo tutakuwa tumeingia kwenye makundi ya klabu bingwa Afrika. Tukifeli hapo ina maana tunaangukia kwenye Confederation.
kukamilika kwa mchezo wa jana na ubora ambao Simba umeonekana unawapa picha gani?
Sitaki nionyeshe kwamba tumekuwa bora kiasi gani, lakini nikiri kwamba mwalimu ametuonyesha, ameisoma vizuri sana hii timu, kwa sababu mimi binafsi kabla hajataja timu inayocheza nilikaa naye kwa kirefu kuweza kujua mwalimu anaingia na approach gani kwenye game ya kesho. Kwa sababu ni taratibu zetu, mwalimu tunakutana naye kuzungumzia mechi kabla hajakutana kupanga mipango ya mwisho, na ilionyesha kwamba mwalimu anataka kwenda kushambulia kama Dar es Salaam. Wenzi wetu tulishtushwa sana, mimi mwenyewe ikiwa mojawapo nilishtuka aliposema kwamba anaenda kushambulia kama Dar es Salaam, na alinipa sababu kwamba haoni sababu ya kudefend, kuachia hawa waje kwenye nafasi yetu kushambulia. Na kwa kweli alionyesha kwamba kwanza wao hawatategemea kama watashambuliwa, watajua kwamba Simba ana goli 4 basi ataenda kujihami. Kwa hiyo sisi tukienda kushambulia kwanza tutawashangaza na watakuwa hajapanga hiyo game plan ya kwamba wanashambuliwa. Kwa hiyo tutawafunga, na ndicho kilichotokea. Kwa kweli kilichotokea ni kwamba hawakutegemea kama Simba itaparedi washambuliaji watatu na wakaweza kufungwa kirahisi namna hiyo. Lakini kingine ni kwamba wakati tumecheza Dar es Salaam, OKWI kwa sababu alikuja late kwenye kambi kutoka Uganda, hakuwa yuko fit. Sasa contribution ya OKWI Dar es Salaam haikuwepo, lakini hapa kwa sababu isha train na team kwa muda wa siku wiki nzima, hawakuwa wamemuelewa kwamba sasa ukiunganisha BOCCO, Kagere na OKWI aliyo fit, Simba inakuwa ni hatari zaidi, na ndicho kilichowakuta.